Maadhimisho ya wiki ya zimamoto yanahitimishwa leo katika mkoa wa Iringa, ambapo jeshi la zimamoto na uokozi wakifanya matembezi na baadaye kwenda kufanya usafi. Mimi ni Francis Godwin, tafadhali ungana nasi.
Weka jogoro, eka jogoro, okajogoro weka, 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 kajogoro weka, weka na mayowe.
Weka jogoro weka, weka, weka.
Bonde na mito unamkabidhi rais wetu, atatoa mua, ndiyo sera yetu. Siyo nchi ya kuchezea wala siyo jeshi la kutania. Kajogoro weka, weka na mayowe.
Kajogoro weka, weka, weka. Kajogoro weka, weka na mayowe.
Kajogoro weka, weka, weka. Kajogoro weka, weka na mayowe.
Kajogoro weka, weka.
Oh, Sierra we, Sierra we, Sierra we. Ina ina inafanana na jeshi letu uzima moto. Sierra we, Sierra we, Sierra we. Ina ina inafanana na jeshi letu uzima moto. Sierra we, Sierra we, Sierra we. Sierra we, Sierra we, Sierra we. Sierra we, Sierra we, Sierra we. Fanana ona jeshi letu ozima moto, osina mwingine zaidi ya fire, wasina mwingine zaidi ya jeshi. Sierra we, Sierra we, Sierra we. Sierra we, Sierra we, Sierra we. Kokoriko, kokoriko, kajogoro kalia koko we. Kokoriko, kokoriko, kajogoro kalia koko we. Mama nifungulie. Ndotoka mbali. Mama nifungulie. Nimetoka mbali. Mwanambu. Kamwambia kwela. Wika, wika, wika. Kajogoro wika, wika na mayowe.
Kajogoro weka, weka, weka. Nane.
Dunia duara mama e, ae, dunia duara mama e, mtaliana na ae, dunia duara mama e, mtaliana nani?
Mkumbuka mama we.
Ndio nani?
Askari vitani yo mama.
Askari vitani yo mama.
Askari vitani yo mama.
Askari vitani yo mama. Mwimbi Anakwenda kopro, sergeant, platuni kamanda vitani yo mama.
Anakwenda. Anavaa.
Anavaa kombate, bote, tweste, nguma vitani yo mama.
Anabeba.
Anabeba bunduki, peste, kibuyu cha maji vitani yo mama.
Askari vitani yo mama.
Askari vitani yo mama.
Askari Vitani yo mama.
Simamisha gari askari ye vitani yo mama.
Mbwela.
Shombwela, sho sho shombwela.
Mbwela mama.
Shombwe mama sho sho shombwela.
Mbwela.
Shombwe mama sho sho shombwela.
Mbwela
Shombwe mama sho sho shombwela.
Asiyependa jeshi.
Atoroke, atoroke saa 8 za usiku.
Asiyependa zimamoto.
Atoroke, atoroke saa 8 za usiku.
Wakinyonga mwendo wake malengo.
Kinyonga mwendo wake wa malengo.
Wakinyonga mwendo wake malengo.
Kinyonga mwendo wake wa malengo.
Ara, ara, mwendo wake malengo.
Eki ra ara mwendo wake wa malengo.
Kokoiko, kokoiko kwenye serikali ya koko we.
Aya aya koko aya aya.
Kokoiko, kokoiko kwenye serikali ya koko we.
Aya aya koko aya aya.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kama ndio kwanza jiunga nasi, hewani ni matembezi ya jeshi la zimamoto na uokozi wakielekea soko la Mwamini jijini Iringa, ambapo hapa watakwenda kufanya usafi, lakini pia watakwenda kwenye moja ya nyumba ambayo jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Iringa katika kuadhimisha wiki ya zimamoto waliweza kupaua nyumba hiyo ya mkazi mmoja wa mji wa Iringa.
Haiwezekani Haiwezekani
Hii ni Matukio Daima, nami ni Francis Gordon. Kumbuka piga 114 pindi upatapo changamoto ya moto. Jeshi la zimamoto na uokozi lipo kwa ajili ya kuweza kuokoa mali zako.
Na maji kupanda mlima.
Wakikwambia jeshi la zimamoto na uokozi limejipanga, wanamaanisha namna walivyo na namna ambavyo wamejipanga, ndivyo ambavyo jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Iringa lilivyojithatiti kuhakikisha kuwa linakabiliana na majanga. Swala zima la usawa wa kijinsia, moja kati ya chachu ya jeshi la zimamoto na uokozi, hata zingatia kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Iringa ni mwanamke, hivyo anahakikisha kuwa wanawake pia wanaendelea kupewa kipaumbele, kuzingatia amiri jeshi mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii yote ni kuhakikisha kuwa wanakwenda sanjari na usawa wa kijinsia.
Haiwezekani kamanda maji kupanda mlima.
Haiwezekani kamanda maji kupanda mlima.
Haiwezekani kamanda maji kupanda mlima.
Unalela kumanya, nalela kumanya, kazi ya fire ni ngumu. Nalela kumanya, inahitaji morali kila siku. Ale tunaondoka, tunaondoka, ale tunaondoka, tunaondoka, amdogo mdogo we, he ayeya, amdogo mdogo we, he ayeya, we kwa Madiba, e kwa Madiba, e kwa Madiba, mdogo mdogo we, he ayeya, mdogo mdogo we, he ayeya. Weka, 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 weka nindo, nindo, weka nindo, weka nindo, nindo, weka nindo, weka nindo, nindo, makamanda. E morale, morale, e morale, morale, e morale, e morale, e morale, e morale. Oh ahiya hiya, eh ayeya, oh ahiya hiya, eh ayeya. Oh sie siende, oh sie siende. Oh mimi na wanangu, oh mimi na wanangu, oh mimi na fire. Oh www.com. Sema kamanda mnapenda wewe, Masoja mnapenda wewe, Serengeti mnapenda wewe, Ocheza yoko, haa yoko, Nobeni yoko, haa yoko, Serengeti yoko, haa yoko, www.com, www.com.
Mchupa weka mchupa tuyaone mambo. Ete mchupa weka mchupa tuyaone mambo. Amada una nene wewe? Amada una nene wewe? Amada una nene wewe? Weka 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 weka. Makamanda mnapenda wewe, masoja mnapenda wewe, Afrika yoko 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 yoko
Ayoko.
Umeme na fire, umeme na wanango, umeme na wanango, umeme na wanango. Ma, me, mo, mo, weka, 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 andi. Walete, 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 weka, cheza, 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 utamjua, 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 utamjua. Yala kidole changu, oh, yala kidole changu, oh, yala kidole changu, yala kidole changu, ah, kinauma, ah, kinauma, ah, kinauma, kinauma. Haya mwanangu, haya mwanangu, haya mwanangu, haya mwanangu, we mwanamke gani? Shangingi kidogo dogo kitamchuna nani? Imesha hiyo. Wa.
Soko la Mlandege manispaa ya Iringa. Hapa ndipo jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Iringa wanafanya maadhimisho kwa maana ya kuweza kufanya usafi katika soko hili. Soko hili la Mlandege Iringa si kwamba kufanya kwa usafi kwamba ni soko chafu kuliko, la hasha, ni katika kuendeleza tu tabia ya wakazi wa mji wa Iringa katika kudumisha swala zima la usafi. Na ikumbukwe tu manispaa ya Iringa imekuwa manispaa ya pili kwa usafi hapa Tanzania. Hii ni dhahiri jeshi la zimamoto wakiunga mkono jitihada hizi ambazo halmashauri, wananchi, kila mmojawapo akishiriki kufanya usafi. Ndio maana tunasema Iringa tunajivunia usafi. Jeshi la zimamoto ni sehemu tu ya wadau wa mkoa wa Iringa ambao wanaunga mkono swala zima la usafi kwa vitendo. Zana bora na uwajibikaji ni moja kati ya chachu na nguzo ya jeshi la zimamoto na uokozi. Wanakuambia tumejipanga, hasa vifaa tunavyo, si tu vya kuzimia moto, bali hata vifaa vya usafi tunavyo. Ndivyo ambavyo jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Iringa wakijinasibu na kuhakikisha kuwa wanawajibika. Piga 114 pindi upatapo janga la moto. Baada ya kuweka chini zana za kazi, sasa anashika fagio kwa ajili ya kuanza usafi katika eneo hili. Hii yote ni kuashiria kuwa hakika tunahitimisha wiki yetu ya zimamoto tukichagiza swala zima la usafi kuendelea kuwapo ndani ya mji wa Iringa.
Mrakibu msaidizi Joyce Wakete wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya zimamoto duniani. Kwa mkoa wa Iringa, siku ya zimamoto duniani, kwa upande wetu leo tumejipanga kufanya usafi katika soko la Mwamwindi. Tumeanza asubuhi, tumeanza na matembezi ya pole Kutoka katika kituo cha Iringa mpaka kwenye soko la Mwamwindi. Kwa hiyo kwa ujio huu tupo kwa ajili ya kufanya usafi, na tukimaliza hapa tutatoa elimu katika soko hili. Tunawakaribisha wananchi wa mkoa wa Iringa kwa ajili ya kupata elimu hii.
Kwa majina naitwa Edson George Maliga, ni meneja masoko na soko la Mwamwindi ni moja ya soko ambalo nao lisimamia. Hali yoyote, napenda kutoa shukrani zangu kwa Jeshi la Zimamoto kwa kuja kuweza kutusaidia kufanya usafi hapa, lakini tu hata kama watakapokuwa kuwa tumeshamaliza kufanya usafi na kuondoka, sisi tuna desturi yetu ya kufanya usafi karibia kila Jumamosi. Kila Jumamosi kabla wafanyabiashara hawajafungua biashara zao, huwa tunafanya usafi. Kwa hiyo tu tunaomba tuweze kushirikiana na usafi huu tutafanya pamoja na wafanyabiashara, kwa sababu taarifa tayari wanazo kwamba leo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji litakuja kufanya usafi, tutashirikiana.
Naam, hawa ni Jeshi la Zimamoto na Uokozi mkoa wa Iringa. Jeshi la Zimamoto na Uokozi katika kuadhimisha siku ama wiki ya zimamoto, wao wamelazimika kuweza kuunga mkono jitihada za manispaa ya Iringa, mkoa wa Iringa kuhakikisha kwamba manispaa ya Iringa bila usafi bila uchafu inawezekana na bila usafi haiwezekani. Manispaa ya Iringa tunayozungumza kwamba ndio ambayo imeshika nafasi ya pili ya usafi kitaifa, na ndio maana leo wapo katika soko hili la Mwamwindi, ambaye mmoja kati ya mstahiki meya wa manispaa ya Iringa kuchagiza swala zima la usafi. Na ndio maana nakwambia ukiwa na majanga, Jeshi la Zimamoto piga 114.
4.
Mimi ni Francis Godwin, asante na uwe nasi.
Kwa majina naitwa Oliver Uyanzi, niko katika soko hili la Mlandege kwa Mwamwindi. Nashukuru Jeshi la Zimamoto leo kwa kuja kufanya usafi mahali hapa. Wako wengi sana wanafanya usafi kwa bidii zote. Asanteni sana.
Mimi naitwa Utafina Mdemu. Kweli tumefurahishwa, pamoja na kusema tulikuwa hatuna taarifa kama tunaingiliwa na ugeni kama huu, ila tunashukuru kwa ushirikiano wa kufanya usafi kwenye soko letu. Nawaambia tujitahidi usafi kusudi mji wetu upendeze, mkoa wa Iringa uwe wa kwanza kitaifa.
Naitwa Samuel Subi, mkuu wa kitengo cha usafi na mazingira katika manispaa ya Iringa. Leo tumeungana na Jeshi la Zimamoto pamoja na Uokoaji katika kuadhimisha siku ya zimamoto duniani. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuja kutuunga mkono, na sisi kama wafanyabiashara tuna utamaduni wetu wa kufanya usafi kila siku kabla ya kufungua biashara yetu. Kwa hiyo kitendo hiki walichokifanya sisi tutakiendeleza ili kuhakikisha manispaa yetu inakuwa safi na tunajikinga na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza ambayo yanasababishwa na uchafu katika manispaa yetu.
Manispaa ya Iringa ni ya pili kwa usafi kwa halmashauri za manispaa nchini Tanzania. Hii inatoa tafsiri gani, afisa usafi manispaa?
Kuwa wa pili ni utamaduni wa wakazi wa manispaa ya Iringa, kwa sababu wana utamaduni wa usafi, wanafanya usafi katika maeneo yao ya biashara, katika makazi yao, katika taasisi. Na mfumo tumeweka vizuri kwa sababu tuna kampuni mbili ambazo zinazoa taka kupeleka dampo. Ndio maana manispaa imekuwa ya pili Katika manispaa 22 zilizopo katika Tanzania bara.
Na manispaa ya kwanza ni ipi?
Manispaa ya kwanza ni manispaa ya Shinyanga. Na sisi sasa tunajipanga vizuri katika kuboresha masuala ya usafi ili hatimaye mwaka kesho Mungu akitujalia na sisi tuweze kuwa wa kwanza. Kwa sababu tulishaenda Shinyanga tukajifunza mbinu zao, kwa hiyo na sisi tutaboresha ili hatimaye na sisi tuweze kushinda.
Nini rai yako kwa wakazi wa mji wa Iringa kuhakikisha kuwa wanaendelea kufanya usafi lakini pia wanaendelea kugharamia ada ya usafi?
Rai yangu ni kwamba sisi kama wananchi wa manispaa ya Iringa tutimize wajibu wetu. Na wajibu ambao tunatakiwa tutimize ni kila mwananchi katika eneo lake la nyumba yake, makazi, biashara afanye usafi wa kila siku. Na kisha afanye usafi awe na vifaa vya kuhifadhia taka. Kwa hiyo sasa hivi hatuna haja ya kutupa taka ovyo kwa sababu tuna wazabuni wa kuzoa taka. Kwa hiyo we tunza taka zako, zitakuja kuchukuliwa na wazabuni. Huhitaji kutupa taka ovyo. Na ili hii kazi iweze kuwa endelevu, kila mwananchi atoe ada ya taka ili hizi kampuni na wazabuni wa usafi waweze kutoa huduma vizuri. Na kama unaona kuna mtu anatupa taka ovyo, basi toa taarifa kwa mtendaji, kwa mwenyekiti ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Kuna adhabu gani kwa mwananchi anayetupa takataka ovyo?
Adhabu kulingana na sheria yetu ndogo ni 200,000. Yoyote atakayekamatwa anatupa taka ovyo, adhabu ni 200,000.
Mwitikio wa wananchi na wafanyabiashara nao kuweza kushiriki usafi katika maeneo yao ya biashara, moja kati ya chachu kubwa kwa wafanyabiashara katika soko hili la Mlandege. Nazungumza na wafanyabiashara hao.
Kwa majina naitwa Lupiana Gabriel Lugala, ni mfanyabiashara wa soko la Mwamwindi. Mimi nimefurahi kukutana na jeshi la zimamoto, na sisi imekuwa ni desturi yetu kila Jumamosi kufanya usafi. Tunashukuru nao kutuongezea nguvu kwa siku ya leo. Tumeshirikiana nao na zoezi linaendelea, na kila Jumamosi ya mwisho wa kila Jumamosi huwa tunafanya usafi. Nafikiri ni hilo tu la kwangu.
Na nyie sasa mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba usafi unakuwa endelevu, sio siku tu ya maadhimisho?
Usafi si huwa tunafanya kila Jumamosi ya wiki, au hatusubiri mpaka mwisho wa mwezi, na ndio maana imekuwa soko letu linakuwa linaongoza kwa usafi. Naam. Salama, shikamoo.
Kwa majina ni mrakibu mwandamizi Jacqueline Mtei, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa. Leo tarehe 4 ya mwezi wa 5 2026, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaadhimisha siku ya mzimamoto kimataifa. Hii siku tunaadhimisha kwa kuwakumbuka wenzetu ambao walipata ajali ya moto wakati wanatekeleza majukumu yao ya msingi ya kuzima moto ambao iliwapelekea mpaka kupoteza maisha. Ndio maana sisi kama Jeshi la Zimamoto tukaanza kuadhimisha kwa wiki nzima. Tulianza sisi tarehe 28 ambapo ndo kilele leo tarehe 4 ya mwezi wa 5. Lengo ni nini? Hii kumbukizi inaenda na kauli mbiu ambayo inasema chukua tahadhari leo kuokoa na maisha na mali kesho. Tunaitaka jamii kuchukua tahadhari leo ili iweze kuokoa maisha na mali kesho. Kwa nini tunasema kuchukua tahadhari? Achukue tahadhari dhidi ya moto pamoja na majanga mengine ambayo yanaweza kupelekea upotevu wa mali au maisha. Tunaposema jamii ichukue tahadhari, kwa wiki nzima tumekuwa tukitoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto sehemu mbalimbali. Lengo ni nini? Kumjengea mwananchi uelewa wa kuchukua tahadhari kwa kuepuka majanga ya moto. Atakuwa uchukue tahadhari kwa kuwakaribisha zimamoto na uokoaji nyumbani kwako au sehemu yako ya biashara, ili waweze kukukagulia eneo lako na kukupa ushauri, na uhakikishe ule ushauri wanaokupa unaufanyia kazi. Mama na hilo, chukua tahadhari kwa kuleta ramani yako Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ukaguliwe ili upewe ushauri toka unajenga, ujenge ujenzi bora ambao utakusaidia wewe kuepuka na majanga au hata majanga yanapotokea ya moto, basi ule moto usilete madhara zaidi. Chukua tahadhari ya leo kwa kuhakikisha elimu tunayotoa kwa jamii unaifanyia kazi. Sote kwa pamoja tukishirikiana kwenye kuchukua tahadhari, hakika majanga ya moto pamoja na majanga mengineyo yatapungua. Ndio maana sisi leo katika kufikia kilele hiki cha siku ya zimamoto tumeamua kwa asubuhi tulianza na matembezi kutoka kituoni kuja hapa, pia tukafanya usafi kwenye soko kwa sababu tunajua masoko huwa yana changamoto sana kwenye mioto.
Lengo ni nini? Lengo kuwakumbusha wananchi kuchukua tahadhari kwenye sehemu za mikusanyiko mingi, sehemu yenye bidhaa nyingi na miundombinu ambayo inaweza ikapelekea moto na kuteketeza mali. Kwa hiyo hii leo sisi tuko hapa kama kuamsha jamii, kuikumbusha tena na kuwataka Wanairinga wote kwa ujumla tushirikiane na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha tunachukua tahadhari, kuhakikisha tunatembea na kauli mbiu hii, ukichukua tahadhari leo basi wewe utaokoa maisha na mali kesho. Mbali na hiyo, sisi pia kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika wiki hii tuliona tufanye mahitaji kwa jamii ile ambayo yenye uhitaji. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku yetu leo pia kuna mama yuko maeneo ya Isakalilo na hilo tunaenda kumkabidhi nyumba yake. Alijenga nyumba akashindwa kuipaua, na kwa bahati mbaya kipindi cha mvua akawa amejifungua kwa operation, na tunafahamu mkoa wetu wa Iringa mwaka huu ulikuwa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo ikabidi aondoke arudi nyumbani kwa mama yake mzazi na watoto wake wale wanaosoma awaombee kwa majirani ili naye kuweza kujinusuru. Kwa hiyo tuliguswa kwa scenario kama ile, na tukielewa mkoa wetu kuna baridi nyingi na kuna mvua nyingi. Tukaona tumsaidie kuwezeka nyumba yake ili aweze kurudi kukaa na watoto wake. Kwa hiyo zoezi nalo tulianza Jumamosi na leo kwenye kilele tunaenda kumkabidhi nyumba yake. Lengo ni nini? Tunarudisha imani kwa jamii, tunarudisha upendo kwa jamii. Kama tunavyosema sisi tunaokoa maisha na mali. Kwa hiyo kwenye maisha kuna namna nyingi za kuokoa maisha. Kwa hiyo kwa leo nichukue wito wangu kwa ujumla na rai kwa wananchi, tuhakikishe ushauri tunaopewa na zimamoto tunaufanyia kazi, na ukiona janga lolote la moto toa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitia namba yetu ya dharura 114 ili tuweze wote kwa pamoja tukishirikiana kutokomeza haya majanga ya moto.
Ni mkakati gani ambao Jeshi la Zimamoto mnauweka kuhakikisha kuwa mnaendelea kushirikiana na wananchi katika kudhibiti majanga ya moto, hasa tukitambua jitihada kubwa ambazo serikali imezifanya kwa ajili ya kuweza kuwezesha vitendea kazi Jeshi la Zimamoto na Uokozi?
Asante. Sisi ni jeshi ambalo tuko karibu sana na wananchi, na kila siku huwa tunafanya ukaguzi, tunatoa elimu kupitia vyombo mbalimbali, na nyie pia ni wadau wetu muhimu sana katika kutoa elimu. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo ukaguzi, elimu pamoja na matamasha kama haya, tunajisogeza zaidi karibu kwa wananchi, kuwajengea uelewa nini kazi ya Jeshi la Zimamoto, nini maana ya elimu tunazotoa wao kama jamii wazifanyie kazi. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuendelea kutoa elimu, kuendelea kuhamasisha wananchi wachukue tahadhari dhidi ya majanga ya moto, na sio kwenye masoko tu, sio kwenye mitaani hivi, mpaka mashuleni, mpaka kwenye media. Yani lengo ni kwamba wananchi wote, Watanzania wote waweze kuepukana na majanga ya moto.
Na wananchi wanawezaje kuendelea kushirikiana na Jeshi la Zimamoto katika kudhibiti majanga ya moto katika maeneo yao?
Tunashirikiana na matokeo ni makubwa, kwa sababu tunaona kwa baadhi ya nyumba ambazo zinabahatika kupata, kwa bahati mbaya zimepata majanga, nyingine ukifika unakuta wenyewe wananchi wamedhibiti. Kwa hiyo inatuonesha kumbe ile elimu tunayowapa, ukiona tukio fanya hivi na hivi ili usilete madhara zaidi kwenye eneo lako la makazi au biashara, weka kifaa hiki na hiki kiweze kukusaidia. Kwa hiyo tunapofika kwenye baadhi ya maeneo mengi unakuta wengine wameshaanza kudhibiti. Kwetu ni dalili kwamba elimu tunayoitoa imefika, wameelewa namna ya kujikinga. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi huu ushirikiano. Wengine unakuta wanafika kituoni kuuliza maswali au kwenye vipindi vyetu vya redio unakuta watu wanauliza maswali, inaonyesha kwa jinsi gani wanatufuatilia. Kwa hiyo ni wasihi tuendelee kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na pale utakapokuwa na changamoto yoyote ya kiusalama ambao unakuwa na mashaka nyumba yako, jengo lako haliko salama, basi tushirikishe sisi jeshi kama la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze kukusaidia.
Na kuna adhabu yoyote kwa mtu anayekiuka sheria za Jeshi la Zimamoto na Uokozi?
Yes, tuna adhabu na unaweza ukapelekwa mahakamani, ukapigwa faini au ukafungwa. Kwa hiyo adhabu zipo. Kwa ila mara nyingi tunajikita zaidi kwenye elimu ili wananchi waepuke madhara haya.
Wiki ya Zimamoto na Uokozi ni wiki ambayo inaadhimishwa kote duniani katika kuhakikisha kuwa wanatambua mchango mkubwa wa askari wa zimamoto kote nchini Tanzania na dunia kwa ujumla. Na Jeshi la Zimamoto na Uokozi mkoa wa Iringa katika kuhakikisha kuwa inakwenda sanjari na dunia katika kuadhimisha wiki hii ya Jeshi la Zimamoto na Uokozi, wameamua kufanya haya. Soko la Mwamwindi ni moja kati ya masoko bora katika manispaa ya Iringa, ambapo jeshi hili la zimamoto na uokozi wakija kuunga mkono jitihada za kukabiliana na usafi, jitihada za kuhakikisha kuwa manispaa ya Iringa inaendelea kuwa safi na kila mmoja ni mdau wa usafi. Na ndio maana jeshi la zimamoto katika kuthibitisha hilo wameamua kufika na kuweza kufanya usafi katika soko hili.
Rai ikitolewa kila mwananchi kuweza kushiriki swala zima la kukabiliana na majanga ya moto. Rai ikitolewa kila mmoja kuweza kushirikiana kukabiliana na usafi wa mazingira. Jeshi la Zimamoto likitoa rai kutumia nambari 114 pale upatapo janga lolote la moto, badala ile ya kusema wamechelewa kufika kuzima moto. Tujiulize na wewe, ulitoa taarifa kwa wakati kwamba moto utawaka wakati fulani, ili jeshi la zimamoto waweze kufika kwa wakati? Kama unatambua kwamba moto umewaka kwa dharura, basi na wao wamefika kwa dharura baada ya wewe kuweza kujuza juu ya dharura hiyo. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin, tukiadhimisha wiki ya zimamoto na uokozi, ambapo leo ni kilele. Rai yetu tumia 114 kutoa taarifa kwa wakati ili kuepuka kusema jeshi la zimamoto na uokozi wamefika kwa kuchelewa. Ili wasichelewe, tumia 114. Asante, naendelea kuwa na Matukio Daima.
Hizi ni nyasi ambazo zilikuwapo katika nyumba ya Ngalawa Mdindile ambaye yeye ana changamoto ya afya ya akili, ambapo nyasi hizi ndizo ambazo ziliweza kutolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokozi kutokana jua, mvua, vyote vilikuwa vyake, kutokana na kutokuwa na uwezo wa nyumba yake kuweza kuwezekwa bati. Jeshi la Zimamoto na Uokozi walilazimika kuja kuweka bati katika nyumba hii ili angalau ya jua pamoja na mvua visiwe vyake tena, na bati zimewekwa baada ya kutolewa nyasi hizo. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis God.
Nasema asante sana kwa kweli, watoto hawa wameokolewa, manake walikuwa wako kwenye nyumba ya nyasi na kuweka turubai na mawe kwa juu. Kwa hiyo naona wameokoa sana. Enda ikawa pengine kingekuja kimbunga, kikija kimbunga kije kifunue kinani mawe yale yangewagonga na wenyewe. Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana, mimi la kusema sina. Alafu tena mmenisaidia pa kutosha sana kutunza watu, watoto watatu, wamama wawili, mtu na mume wake. Kwa kweli naomba serikali imenisaidia vya kutosha, na mpaka leo nilichukua nikawa nakaa nao nyumbani. Teresia Selemani Kibuga.
Ni Mama Teresia Selemani Kibuga akitoa pongezi hizi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokozi baada ya nyumba yake kuweza ya mtoto wake kuweza kuezuliwa. Hali ya nyumba ilikuwaje? Mama anazungumza.
Nyumba yenyewe ilikuwa wamezeka turubai na majani na mawe kwa wingi, ndio hayo ilikuwa hatari. Nikaamua kuja kuwachukua tena kinguvu, ndio nikaenda nao nyumbani, na mpaka sasa ninao pale nyumbani, ila watarudi nyumba hii penyewe imekuwa salama, imekuwa imepigiliwa.
Elia Elias Mdindile ni baba mdogo wa kijana huyo ambaye alikuwa na changamoto ya afya ya akili, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokozi iliweza kutoa nyasi na kuezeka bati nyumba yake. Anazungumza msaada huu uliotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokozi.
Naitwa Elias Musa Mdindile. Kwa kweli kwa sisi familia ya Mdindile tunatoa shukrani za dhati nyingi kwa kikosi cha zimamoto kuweza kuokoa nyumba ya huyu kijana wetu. Kwa kweli tunatoa shukrani nyingi za dhati. Hatuna la kusema dhidi ya uokozi huu uliofanyika, kwa sababu walikuwa hatarini sana, na mvua zilizokuwa zinanyesha zimewanyeshea wao. Baada ya hapo, mama mzazi akafikia mahali akawachukua akawapeleka nyumbani kwao. Tunatoa shukrani nyingi za dhati.
Hata hivyo, anaeleza historia ya kijana huyu ambaye anaishi hapa na familia yake, ambaye ana changamoto ya afya ya akili, kwa kiasi gani kwamba alikuwa akikataa misaada mingine kutoka kwa wadau mbalimbali isipokuwa msaada huu wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi ambao wameukubalia.
Kuja watu wa Romani kuja kutoa msaada kama huu, kijana kwa kweli alikataa kata kata, alikataa kabisa. Sasa tukafikiria huyu kijana anakuaje na tunamchukuliaje sasa? Na sisi wazazi kwa kweli hatuna nguvu ya kuweza kumsaidia. Kwa kweli tunatoa shukrani nyingi za dhati kuweza kumsaidia huyu kijana.
Hakika tunaweza kusema kwamba familia hii, jua, mvua, vyote vilikuwa vyao, lakini Jeshi la Zimamoto na Uokozi kama ilivyodhana ya kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anaishi katika makazi bora, kila Mtanzania anaepukika na majanga, waliamua kuweza kuwezeka nyumba hii na hivyo kuweza kuwaepusha jua, mvua kuwa vyao. Pongezi hizi anazizungumzaje juu ya Jeshi la Zimamoto na Uokozi?
Kwa kweli zidi ya kuongea juu ya shukrani, kwa kweli naona sina mengi ya kuongea zaidi ya shukrani. Sisi tunatoa shukrani za asante sana kwa msaada huu uliotokea.
Pascal Musa Mdindile ni baba mzazi wa kijana huyu, anatoa neno hili kwa Jeshi la Zimamoto na Uokozi.
Ni sahihi. Za ukweli ulivyo, na washukuru sana katika wananchi wote, tunawashukuru sana katika serikali zilizokamatika katika duniani hapa. Kijana wangu alikuwa amekwama, ikiwa hana jinsi ya kujenga nyumba wala kufanya nini.
Serikali zingine zimejaribu kumsogezea vitu wamtengenezee nyumba yake, akawa yeye amegoma, amesema nyumba yake hataki kutengenezwa na mtu yoyote.
Mdindile.
Taja jina lote.
Ngalawa Mdindile. Mdindile. Ah, mimi nasema hivi asante sana. Nashukuru.
Huyu ndiye kijana ambaye alikuwa akiishi katika nyumba hii akitoa neno la asante, lakini ana changamoto kidogo ya afya ya akili. Maisha Kiuko, yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Njia Panda, anaeleza namna ambavyo msaada huu ulivyotolewa na kwa kiasi gani kwamba jeshi la zimamoto limeokoa maisha ya familia hii.
Naitwa Maisha Modestus Kiuko, mwenyekiti wa mtaa wa Njia Panda, kata Isakalilo. Ndio, kwa kweli kwanza nipende kutoa shukrani za moja kwa moja kwa Jeshi la Zimamoto kwa shughuli nzuri iliyofanya kwa majitoleo yao, kwa sababu mwananchi wangu alikuwa kwa kweli kwenye hali ngumu, japo kuna baadhi ya taasisi za kidini ziliwahi kufika hapa kwa ajili ya kutoa msaada huu, lakini kijana huyu alikataa kwa sababu ya afya ya akili na ina shida kidogo, ana shida kidogo, lakini nashukuru kwa sasa hivi tulishirikiana na ndugu zake kwa kumbana ili aweze kupokea msaada huu kwa mikono miwili. Kwa hiyo kiujumla, naishukuru sana Jeshi la Zimamoto kwa shughuli hii iliyofanyika. Nafikiri kwa wadau wengine, kwa sababu nyumba inaonekana hapa, tunaomba jitihada hizi za majitoleo kama ilivyojitolea Jeshi la Zimamoto waweze kujitolea, na sisi kama serikali ya mtaa tunaweza kushiriki kwa shughuli mbalimbali katika nyumba hii.
Naam, ni familia ya Mdindile. Waswahili wanasema waweza kulala maskini na ukaamka tajiri. Familia hii jua mvua vilikuwa vyao kutokana na namna ambavyo nyumba waliokuwa wakiishi ilikuwa ina changamoto ya kuwezekwa nyasi, ambapo familia ilikuwa inapata kadhia ya kunyeshewa mvua, ilikuwa inapata joto kwa kuwakiwa na jua. Familia hii kama ambavyo naiona ikiwa na nyuso sasa kidogo za furaha, kwani safari ni hatua moja amekwisha kamilishiwa ya kuwezekewa nyumba na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jitihada ambazo zimefanywa zinatajwa kuwa ni moja kati ya chachu kuiwezesha familia hii sasa kuweza kujitegemea, na ndio maana wanasema asante Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuweza kusaidia. Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi ama Uokoaji mkoa wa Iringa Bi Jacqueline Mtei amekwisha zungumza na kueleza namna maadhimisho ya wiki ya zimamoto na uokoaji yalivyoweza kufana katika mkoa wa Iringa kwa kujikita hasa katika jamii, na ndio maana wanasema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji
Okoa maisha na mali, piga 114.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji,
Okoa maisha na mali, piga 114.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji,
Okoa maisha piga moto nne.
Kama ni somo, pasipo shaka somo limeeleweka hadi familia ya Mdindile imesema piga 114. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin. Asante na kwa heri.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone. Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote.
Vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglelo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu, mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Mpenzi wangu, hapa Clock Tower Cafe kuna harufu tamu sana. Tuanze basi na breakfast.
Kabisa, kalmati na chai ya maziwa au chapati na maharage, chaguo ni nyingi aisee.
Kwanza kabisa, vegetable bite zao, andazi, donut, kachori, bagia na mihogo. Bei zake ni rafiki sana.
Na kwa waliokula mboga, non vegetable bites ziko pia, beef samosa, kebab, egg chop na sausage roll.
Pia kuna salad fresh, chicken salad pia.
Na tukitaka kitu kizito kidogo, burger au sandwich zipo, beef burger, chicken burger na shawarma bread.
Oi baby, unafahamu kuhusu pizza wewe? Ipo chicken, beef na sausage pizza.
Kweli kabisa, Clock Tower Cafe si chakula tu, ni mahali pa kufurahia pamoja.
Kwa ladha bora, bei nzuri na huduma ya uhakika. Umeshakula chipsi vuruga, tikisa, visinia kuanzia mtu mmoja na zaidi, supu ya kuku wa kienyeji, supu ya ng'ombe, mbuzi na samaki, pamoja na kuku wa tandori, lemon na wa kienyeji.
Hakika wamejipanga. Mishikaki ya kuku wa tandori, filigisi, soseji na maini ni tamu sana. Ukiongeza biriani, pilau kuku, pilau samaki na beef fry.
Hakika wamejipanga. Kuhusu ugali, wali, ndizi au mtori, hapa ni kawaida yetu.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu Ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Mtukazi Enterprises, sisi ni vijana wa kazi kwelikweli na tupo tayari kufanya kazi. Tupe kazi, tuoneshe kazi kwa kiwango cha juu. Sikia, Mtukazi Enterprises tupo Mshindo mjini Iringa. Kazi yetu kubwa ni kukufungia mahema au maturubai katika shughuli mbalimbali kama vile misiba, harusi, mahafali ama mikutano. Pia Mtukazi tunakodisha mashine ya kisasa kwa ajili ya kuzikia. Kuhusu usafiri, ondoa shaka, tupigie simu namba 0715369309 au 0754369309. Kumbuka, gharama zetu ni ndogo kuliko. Mtukazi Enterprises, kazi kiwango, utu mbele.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.